Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi hii, mpango maalumu, ukiwa na msimu wa 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Dr. Peter pamoja na IGP walikuwa wameelekea nyumbani kwa Bwana Theobald Kizinge ili kusudi kufanya naye mazungumzo kuona kama atakuwa anahusika na ile akaunti inayosambaza taarifa za klabu nambari 1, akaunti ya Kipara. Lakini sasa mara baada ya kufika nyumbani kwa Theobald alikuwa anaonyesha kama jeuri fulani hivi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 11. Haonyeshi kujali kabisa kile ambacho kinaendelea Bwana Theobald, alizungumza vile mkuu wa jeshi la polisi nchini. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Ni kwamba tuwaonyeshe kama jambo hili limekugusa pia na wewe. Wakati Kipara kiendelea kuanika hadharani mambo ya klabu nambari 1 ambayo na wewe pia umo, huonyeshi kabisa kujali. Kwa nini Bwana Theobald? Alikuwa anauliza vile Bwana IGP. Bwana Theobald alicheka kidogo na kisha aliuliza swali. Mnataka nifanye kitu gani kusudi kuonyesha kwamba najali? Kwa swala kama hili unapaswa kuungana na wenzako Bwana Theobald. Jambo hili linatugusa wote. Klabu nambari 1 ikiangushwa, fahamu na wewe pia utaanguka. Tumekuwa tunakutumia wito wa kuhudhuria katika vikao lakini haufiki kabisa. Nini tatizo Bwana Theobald? Dr. Peter alikuwa anauliza vile swali. I'm so sorry guys. Lakini mimi sifiki kwenye vikao vyenu kwa sababu sioni sababu ya kufanya hivyo. Mimi najiona sio mtu kabisa kwa sasa kwenu nyote. Sitaki kabisa wanafiki wenu kusema kweli. Unamaanisha kitu gani Theobald kuzungumza kama hivyo? Umesahau kwamba ni sisi ambao tumesimama na wewe ulipopata matatizo mpaka tukakutoa katika mikono ya jeshi la polisi na sasa uko huru hapa nyumbani kwako? Alikuwa anazungumza vile Dr. Peter. Mnadhani kwamba mimi sifahamu mambo yenu yote? Mimi sio mjinga kabisa Dr. Peter. Najua kila kitu ambacho kinaendelea. Nyinyi ni watu wa kupanga kuniua mimi kule nilikokuwa nimeshikiliwa polisi kweli? Yaani badala ya kupambana kunitoa kule mikononi mwa jeshi la polisi katika matatizo, mnafikiria kuniua kabisa kule kule? Alikuwa anazungumza vile Bwana Theobald kwa sauti ya ukali kweli kweli. Hayo maswala ya kukuua umeyatoa wapi sasa Bwana Theobald? Mimi sio mtoto mdogo Dr. Peter. Mimi najua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Najua kabisa kwamba mlikaa kikao chini ya mwenyekiti wenu Chifu Erawela na mkakubaliana kwamba mniue kule kule jeshi la polisi ambako nilikuwa nimeshikiliwa. Ni bahati nzuri tu mtu ambaye sikumtegemea kabisa alikuja na kuniokoa. Jambo lile kusema kweli kabisa lilinipatia picha kwamba nimezungukwa na nyoka wenye vichwa vya binadamu kabisa. Siku zote mimi nilikuwa nadhani kwamba nyinyi ni watu wangu wa karibu, ni marafiki zangu, na kumbe ni mashetani wakubwa kabisa. Yaani bila kuwa hata na huruma mkachoma pia nyumba yangu ya thamani kubwa kabisa ambayo nilijenga kwa mamilioni ya pesa. Siwezi kabisa kuendelea kushirikiana na watu kama nyinyi. Na kama klabu nambari 1 itazama na izame tu, mimi siwezi kabisa kujali. Namuunga mkono kabisa huyo mtu anayejiita Kipara mtandaoni, kitu ambacho anafanya. Tumefanya mambo mengi sana maovu kwa nchi. Wananchi wanapaswa kujua kweli na wajue namna gani viongozi wao walivyokuwa ni mafisadi. Mimi namuunga mkono kabisa huyo Kipara. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Theobald kwa sauti ya ukali kweli kweli. Theobald, lakini tambua kabisa kwamba jambo kama hili halitaki jaziba. Naomba tutulize hasira na tuzungumze kama watu wazima sasa. Tunatakiwa kutafuta suluhu ya jambo hili Bwana Theobald. Huyu jamaa anaonekana kwamba anafahamu mambo mengi kuhusu sisi klabu nambari 1. Na mbaya zaidi ni kwamba ako na ushahidi wote ikiwemo mpaka maongezi ambayo huwa tunazungumza. Tunajiuliza mambo haya yote anayapata vipi? Na hizo rekodi za vikao vyetu ambavyo sisi tunazungumza ndani kabisa yanazipata wapi? Alikuwa anauliza pale Dr. Peter. Mimi nimeshamalizana kabisa na nyinyi jamani. Sitaki tena kushirikiana na klabu nambari 1 kuanzia sasa. Kama ni jahazi litazama basi wacha lizame tu, kwa sababu tunastahili kabisa haya yote ambayo yanatokea. Theobald, nini kwani kimekupata ndugu yangu mpaka umebadilika namna kama hii? Dr. Peter alikuwa anauliza pale kwa mshangao mkubwa kweli kweli.
Siku zote wanasema kwamba watu hubadilishwa na watu, Dr. Peter. Nyinyi ndio ambao mmenibadilisha mimi. Sikuwa nataka kabisa kuwa namna kama hii. Nilikuwa najitolea kufa na kupona kufanya kazi za klabu nambari 1 kwa niaba ya wote. Lakini mara baada ya kupata matatizo tena nikiwa katika kazi ya klabu mkapanga kuniua kabisa. Nyinyi ni mashetani wakubwa kabisa, Dr. Peter. Theobadi, naomba nikiri kabisa ukweli, tulifikia maamuzi kama hayo. Lakini mtu aliyeleta hoja hiyo ni Chifu Erawela tu, na kama unavyofahamu chifu akiamua kitu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumpinga. Theobadi alikuwa anataka tufanye hivyo ili kusudi kujilinda, akihofia kwamba siri zetu zitavuja. Na ndio maana iliamriwa hata nyumba yako ichomwe moto kusudi polisi wasipate chochote watakapoenda kuikagua. Na tulifanya vile hata kwa Goodlove Mavazi, na wanakumbuka vizuri kabisa. Peter, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nilisikia mazungumzo yenu yote, namna vile ambavyo mlikuwa mnakubaliana kuniangamiza mimi. Samahani sana Theobadi, nani alikupatia ukasikiliza mazungumzo hayo? IGP aliuliza vile swali. Ni mtu wa nje kabisa wa klabu yetu nambari 1. Ni Matayo Malumbi, si ndio manake? Wewe umejuaje? Nimejua hivyo kwa sababu alikuja kwangu na kunieleza kuhusu mpango wa kukuua, na akaniomba nikuwekee ulinzi mkali, na mimi nikafanya hivyo ili kusudi kukuokoa. Matayo alikwambia kwamba alipata wapi hiyo rekodi ya kikao ambacho kilikuwa kimeamua wewe uuliwe? Yule jamaa ni shetani kabisa. Ni shetani kabisa yule jamaa. Lakini alisefu maisha yangu mimi. Naamini kabisa kwamba bila yeye mimi ningekuwa nimeshakufa sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Theobadi. Theobadi, mimi najua kabisa kwamba Matayo asingekubali kukusaidia kirahisi tu. Lazima kuna makubaliano mliyafikia, ndio maana alikusaidia. Ni kitu gani ambacho mlikubaliana kubadilishana kwa ajili ya kukusaidia usiuawe? Ninawaambia wazi kabisa bila kificho jamani. Mimi nilimwambia Matayo kila kitu kuhusu klabu nambari 1. Kila kitu anakijua kuhusu klabu nambari 1. Yaani hamjui kabisa namna gani mimi nawachukia ni nyinyi kwa sasa hivi. Ni kwa nini ulifanya mambo kama yote Obadi? Nilikuwa nataka wote muoze gerezani kama mimi tu. Niliona kwamba siwezi kuangamia peke yangu mimi wakati nyinyi mnaendelea tu kuishi kifahari mtaani. Kama ni kuzama basi tuzame tu wote. Kwa sasa inawezekana unamjua pia Kipara ni nani, si ndio Theobadi? IGP aliuliza vile swali. Mimi sasa hiyo inanusu kitu gani IGP? Mimi simjui hiyo Kipara na sitaki kabisa kumjua, lakini anafanya kazi nzuri sana, mimi nimeipenda. Unaonekana bado unataka kulipiza kisasi kwa wenzako bwana Theobadi, kutaka kukua. Huoni ni muda sasa wa kusameheana, kusahau yaliyopita na kuungana pamoja kumkabili huyu mtu ambaye anaendelea kuanika siri za klabu nambari 1? Alikuwa anazungumza pale IGP. Mtu akifikia hatua ya kutaka kukuua unakuwa hauna thamani yoyote kabisa kwake. Hawa jamaa ni wazi kabisa kwamba mimi sina thamani yoyote kwao. Ni kwa nini sasa niungane na watu ambao mimi sina thamani yoyote kwao? Theobadi, nikisema kwamba nashirikiana na Kipara kuibomoa klabu nambari 1 nitakuwa nimekosea. Vyovyote vile ambavyo mtakuwa mmefikiria mimi hainisumbui kabisa kichwa changu. Vyovyote vile mtakavyoona ni sawa tu. Mimi niko na kompyuta yako bwana Theobadi. Nilipewa na Matayo Malumbi na ina siri nyingi sana za klabu nambari 1. Unaweza kuniambia Matayo alipata vipi hiyo kompyuta? Nimeshawaambia mapema kabisa kwamba nilimweleza kila kitu Matayo Malumbi kuhusu klabu nambari 1. Na ile kumthibitisha kwamba yote niliyomweleza ni ya kweli kabisa ndio nikampatia kompyuta yangu. Mungu wangu. Alikuwa anashangaa kweli kweli Dr. Peter. Jamani, nafikiri kwamba tumeshamaliza. Nahitaji kupumzika. Nilikuwa nafikiri kuna jambo la maana sana mnakuja kuniambia na kumbe ni upupu mtupu kama huu. Naomba nimuondoke jamani, mimi nahitaji kupumzika. Alikuwa anazungumza bado bwana Theobadi na huku alikuwa ananyanyuka. IGP pamoja na Dr. Peter nao wakainuka. Tunashukuru sana kwa muda wako bwana Theobadi, alizungumza pale IGP na huku alikuwa anaondoka. Kusema kweli kabisa mwili unatetemeka mpaka kucha kwa yale ambayo ametamka Theobadi. Sikuwa nimetegemea kabisa mtu kama yule eti anaweza kutamka maneno kama yale. Alikuwa anazungumza pale Dr. Peter mara baada ya kuondoka nyumbani kwa bwana Theobadi. Lakini pia Dr. Peter kuna kitu ambacho amekigundua kwa Theobadi. Alizungumza pale IGP. Umegundua kitu gani?
Ilikuwa ni vizuri sana kuja na wewe kwa sababu kama ningekuja peke yangu pengine ningegombana naye. Mimi niko na hasira za karibu sana. Nilichogundua pale ni kwamba Theobald anamfahamu ama anashirikiana na Kipara. Na ninachojiuliza ni kwa nini afanye kama hivyo wakati jahazi likizama naye atazama pia, kwa sababu ni moja kati ya watu wa klabu nambari 1. Hapo ndipo sasa tunahitajika kutafuta majibu tujue ni kwa nini Kipara anajua mambo yote ya klabu nambari 1. Na inaonekana kabisa kwamba hayo mambo yote anayapata kutoka kwa Bwana Theobald. Nini sasa ushauri wako Bwana IGP? Ushauri wangu Bwana Dr. Peter ni kwamba Theobald achukuliwe na kisha ahojiwe. Unamaanisha kwamba tumteke Theobald ama? Ndio. Tumteke na kisha kumpeleka mahali ambako atabanwa vizuri. Nina uhakika kabisa kwamba ataeleza kila kitu. Ni kina nani sasa wanaweza kufanya hiyo kazi ya IGP? Kwa sababu Chifu Irawela ndiye ambaye alikuwa anafahamiana na watu ambao wanaweza kufanya mambo kama hayo. Mimi ni daktari tu, simfahamu mtu yoyote ambaye anaweza kufanya kazi kama hizo. Niachie mimi tu hiyo kazi. Mimi niko na vijana ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi vizuri kabisa. Nitawatuma usiku huu kwenda kumteka Theobald na kumpeleka mahali ambako atabanwa vizuri na kisha atazungumza kila kitu. Basi fanya hivyo IGP. Tunatakiwa kumdhibiti kabisa huyo mshenzi Kipara haraka sana. Mambo kama haya alikuwa anatakiwa awepo Chifu Irawela ndiye ambaye alikuwa anayaweza ise. Alikuwa anazungumza pale Dr. Peter. Usijali kabisa dokta. Tutaufahamu ukweli usiku huu huu wa leo na tutamjua pia huyo Kipara ni nani. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba Theobald kuna kitu anakijua kuhusu Kipara. Alikuwa anazungumza pale IGP na huku alikuwa anachukua simu yake akatafuta namba fulani na kisha alipiga nambari ile. Halo mzee, shikamoo. Marhaba babu, vipi uko wapi mida hii? Mimi niko mahali tu nimepumzika hapa mzee. Sawa basi, nakuomba jibu kwangu mara moja usiku huu, kuna kazi ya kufanya hapa. Sawa mzee, basi naelekea hapo nyumbani kwako. IGP alikata simu na kisha kumgeukia Dr. Peter. Huyu nilimpigia simu hapa. Yuko kwenye kitengo cha kuzuia ujambazi, ni mtu hatari sana. Majambazi wote hapa mjini wanamjua. Wakimuona tu wenyewe wanatetemeka. Anajua kuhoji na kuna jambazi ambaye alishawahi kuhojiwa na huyu jamaa na akashindwa kusema ukweli. Kwa hivyo nina uhakika kabisa kwamba Bwana Theobald Kizinge akiingia katika mikono ya huyu jamaa, basi ataeleza kila kitu. Alikuwa anazungumza vile tu IGP na safari ilikuwa inaendelea. Upande wa pili tena huku kwa kina Matayo, maongezi yote ya IGP pamoja na Dr. Peter na Theobald pia akina Matayo walikuwa wanayasikia. Walikuwa wanasikia kila kitu ambacho akina Dr. Peter na Theobald na IGP walikuwa wanazungumza kutoka kule nyumbani kwa Theobald Kizinge. Tumesikia mipango yao yote jamani. Kwa hivyo tunatakiwa kumwokoa Theobald hapa. Anaweza akatusaidia vizuri kabisa katika mpango wa kuibomoa klabu nambari 1. Tunamwokoaje sasa? Kwa sababu naye ni mwanachama wa klabu nambari 1 anastahili kuzama pamoja na jahazi lao pia, alizungumza vile Ruby. Theobald hajui chochote kuhusu Kipara, na kama ataingia kwenye mikono ya hao jamaa lazima watamuua tu. Tulimwokoa mara ya kwanza, na kama tutamwokoa tena safari hii lazima atakubali kwa upande wetu mazima, na atatusaidia sana hata kufahamu mambo mengine mengi ambayo hatuyajui kuhusu klabu nambari 1. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Lakini Matayo, kama ni kumwokoa Bwana Theobald Kizinge, basi lazima iwe ni mapema usiku huu leo, kabla watu ambao wataotuma IGP hawajamtia kwenye mikono yao. Maana kama ulivyosikia IGP anasema kwamba lazima usiku huu ukweli wote waupate. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hao watu wa kumteka Theobald wanawatuma usiku huu. Ruby, endelea kufuatilia mambo. Mimi na Gosugosu tunakwenda kumchukua Theobald Kizinge, na kama kuna jambo lolote la muhimu basi unajulisha mapema. Alikuwa anazungumza pale Matayo, na Matayo pamoja na Gosugosu waliingia kwenye gari wakaondoka kuelekea mahali ambako alikuwepo Bwana Theobald. Bwana Papi Gosugosu ambaye alikuwa katika usukani alipiga honi mara baada ya kufika kwenye nyumba ya Theobald Kizinge. Walisubiria kwa muda kidogo, lakini geti halikufunguliwa. Matayo alimpigia simu Ruby akimtaka ampatie namba ya simu ambayo Dr. Peter alimpigia Theobald Kizinge. Ruby alimtumia nambari hiyo Matayo, na Matayo akampigia simu Theobald. Halo, alizungumza pale Bwana Theobald mara baada ya kupokea simu ile.
Theobald, unazungumza na Matayo Mulumbi hapa. Niko nje ya nyumba yako sasa hivi. Unasema ni Matayo Mulumbi? Theobald alishangaa kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Ndio Theobald, naomba unifungulie mlango tafadhali, kuna jambo la muhimu sana la kuzungumza. Lakini Matayo, mimi sina chochote cha kuzungumza nawe tafadhali. Theobald, naomba fungua mlango tuzungumze tafadhali sana, kuna jambo la muhimu sana kama ambavyo nakwambia. Naomba uondoke kabisa hapo nje Matayo, sina chochote cha kuzungumza na wewe. Dr. Peter pamoja na mkuu wa jeshi la polisi wametoka hapa kwako usiku huu. Unajua ni kitu gani ambacho wanapanga kufanya kwa ajili yako Theobald? Matayo aliuliza pale swali, lakini Theobald alikuwa kimya tu. Nifungulie mlango tafadhali Theobald, kuna jambo muhimu sana nataka tuzungumze. Alizungumza pale bwana Matayo, na Theobald alikata simu, na mara baada ya sekunde chache geti la nyumba likafunguliwa. Akina Matayo akazama ndani humo kwa bwana Theobald. Katika kibaraza cha kuingilia sebuleni alikuwa amesimama Theobald Kizinge. Mmefahamu vipi kama mimi niko hapa? Nyinyi watu ni kwa nini hamtaki kabisa kuniacha nikaishi kwa amani kabisa mimi na maisha yangu? Usijali kabisa bwana Theobald. Kuna jambo dogo tu ambalo ndio limefanya tuje kwako usiku huu wa leo. Jambo gani hilo? Tuingie ndani tuzungumze tafadhali bwana Theobald. Alizungumza pale Matayo na kisha wakaingia sebuleni. Semeni mara moja basi kile ambacho kimewaleta hapa ni kitu gani? Dr. Peter pamoja na mkuu wa jeshi la polisi IGP walikuwa hapa usiku wa leo. Na mara baada, mmejuaje kama walikuwa hapa hao watu? Theobald alimkatisha vile bwana Matayo. Hilo sio jukumu lako kabisa kujua bwana Theobald. Mara baada ya kuondoka hapa nyumbani kwako, unajua ni kitu gani ambacho amekipanga? Alikuwa anauliza vile Matayo, halafu akacheza rekodi ya maongezi ya Dr. Peter pamoja na IGP ndani ya gari. Theobald alisikiliza rekodi ile na kisha kushusha pumzi. Pumbavu sana, alizungumza pale Theobald kwa sauti kubwa kweli kweli mara baada ya kusikia kile ambacho Dr. Peter pamoja na IGP walikuwa wanapanga mara baada ya kuondoka hapa nyumbani kwake. Theobald, sisi hatutaki kabisa uingie katika matatizo, na ndio maana tumekuja hapa sasa hivi kwa ajili ya kutaka kukusaidia. Kunisaidia vipi sasa? Tumekuja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kukuchukua ili kusudi hao jamaa wasiweze kabisa kukupata. Usiku huu kama ulivyosikia kwenye mazungumzo yao, kuna watu watatuma kuja hapa kukuchukua na kukupeleka mahali ambako watakutesa sana mpaka utaeleza kila kitu. Mwisho wa yote watakuwa kabisa. Please, tuondoke pamoja bwana Theobald. Niongozeni na nyinyi sasa kuelekea wapi Matayo? Tunakupeleka mahali salama kabisa ambako hao jamaa hawataweza kabisa kukupata. Nitaamini vipi sasa kama hilo ambalo mnazungumza ni jambo la kweli kabisa? Tulikuja kwako mara ya kwanza na kukueleza kuhusu mpango wa wenzako kukuua. Na leo hii Dr. Peter amethibitisha kwamba ni kweli kabisa walikuwa na huo mpango wa kukuua. Hata katika hili pia sikudanganyi kama ambavyo sikukudanganya mara ya kwanza Theobald. Walichokisikia hapa ni cha ukweli kabisa. Unajua nyinyi jamaa mnanishangaza sana nyinyi. Mmeweza vipi kufuatilia mazungumzo yetu mpaka mkasikia kila kitu ambacho tulikuwa tunazungumza hapa? Kuna vifaa vya kurekodi ambavyo mmeviweka humo ndani kwangu ama? Theobald, tuokoe muda tafadhali mzee. Unakuja pamoja na sisi ama unabaki hapa? Aliuliza pale bwana Matayo. Theobald alifikiria kwa muda kidogo alafu alijibu. Naomba unipatie dakika chache basi nikajiandae. Usichukue muda mrefu mzee. Muda wowote wale jamaa wanaweza wakafika hapa. Alizungumza pale Matayo. Theobald alichukua vitu vyake vichache na kisha kuviweka kwenye sanduku na kisha alitoka na kufunga nyumba yake na kuondoka na kina Matayo. Walirejea wote katika makazi yao na kisha kumweka Theobald katika chumba kusudi apumzike. Masaa mawili baadaye akina Matayo aliweza kunasa simu ya IGP akiwa anawasiliana na Dr. Peter. IGP vipi, naomba mrejesho bwana. Kuna chochote tayari kimepatikana kutoka kwa bwana Theobald Kizinge? Dr. Peter, kusema kweli hapa nimepokea taarifa kutoka kwa vijana kwamba hawajafanikiwa kabisa kumpata Theobald kule nyumbani kwake. Wamefanikiwa kuingia mpaka ndani kabisa ya nyumba, wakakagua chumba kimoja baada ya kingine, lakini hawajampata kabisa bwana Theobald. Na katika chumba cha kulala wamekuta vitu vimevurugwa sana, inaonyesha kwamba Theobald amekimbia. Inawezekana kabisa kwamba mara baada sisi kuondoka pale naye akaondoka zake. Mungu wangu. Kwa sasa tunafanyaje hapa IGP?
Kitendo cha Theobald kukimbia kinaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu anakificha. Na amegundua tayari tumefahamu kwamba anashirikiana na Kipara, na ndio maana amekimbia, lakini tutampata tu. Naendelea kuwatumia tu vijana wangu wa kitengo cha mitandao, watamfuatilia kwa kutumia simu yake na watampata tu. Alikuwa anazungumza pale bwana IGP. IGP, tafadhali sana ndugu yangu, tumia nguvu ambayo uko nayo kuhakikisha huyu jamaa anapatikana kabisa. Atapatikana tu Dr. Peter, wala usijali. Alizungumza pale IGP na kisha kukata simu. Majira ya saa 5 za asubuhi kesho yake, Ikulu ya Dar es Salaam, magari matatu ambayo yalikuwa na rangi nyeusi yalisimama nje ya jengo la Ikulu. Kutoka katika gari la katikati alishuka Bwana Matayo Mulumbi akiwa ameongozana na Papi Gosgosi pamoja na Theobald Kizinge. Waliongozwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wameongozana nao kuingia ndani ya jengo la Ikulu kwa ajili ya kuonana na Mheshimiwa Rais, ambaye huyu aliwapokea vizuri kabisa na kwenda nao katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Karibuni sana jamani. Nimefurahi sana kuonana na nyinyi siku ya leo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Sisi pia tumefurahia sana kupata nafasi kama hii kukutana na wewe Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Bwana Matayo. Matayo pamoja na mwenzako nyinyi tayari tunafahamiana na tumekwisha onana, lakini huyo mliokuja naye leo bado sijamjua ni nani. Mheshimiwa Rais, huyu tuliongozana naye anaitwa Theobald Kizinge. Ameshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Vile vile ndiye mkurugenzi wa kwanza kabisa wa idara ya SNSA. Nimefurahi sana kwa kufahamu Bwana Theobald, karibu sana Ikulu, alizungumza vile rais, alafu akashtuka kidogo. Lakini hii sura sio ngeni kabisa hii. Si ndio wewe ambaye ulikuwa unashikiliwa na jeshi la polisi hivi majuzi kwa kukutwa na milipuko? Ndio, ni kweli kabisa, ni mimi Mheshimiwa Rais. Okay, sawa, tuendelee. Matayo, nawashukuru sana kwa kukubali kuja kuonana na mimi siku ya leo hapa Ikulu. Jana nilikuwa na mazungumzo na waziri wa mambo ya ndani Bwana Charles Makanyagiro, na kubwa zaidi tulilozungumza ni kuhusiana na akaunti ya mtu ambaye anajiita Kipara huko mtandaoni, ambaye amejitokeza na kuanza kuanika mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na kikundi cha wastaafu kinaitwa Klabu Nambari 1. Nilikuwa nahitaji ushauri wake katika swala hili huyu Kipara, lakini akaniambia kwamba kabla sijafanya chochote katika swala hili basi nizungumze kwanza na nyinyi. Nilikubali ushauri wake, nikamwomba afikishe ujumbe kwenu ili kusudi mje tuzungumze. Kwa sasa vijana nimewaita hapa mniambie kuna kitu gani ambacho mnakijua kuhusu huyu Kipara huko mtandaoni, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nini hasa malengo yako kuhusu Kipara? Matayo aliuliza pale swali. Tuhuma alizozitoa Kipara huko mtandaoni ni kubwa sana kwa viongozi wetu. Kwa sasa nilikuwa nataka kuchunguza tuhuma hizo ili kusudi kufahamu ukweli, na kama ikithibitisha kwamba ni kweli basi hatua za haraka zichukuliwe kwa wahusika wote. Bwana Charles aliniambia kabla sijakabidhi jambo hili kwa vyombo husika kwa uchunguzi, basi nikutane kwanza na nyinyi tuweze kuzungumza. Mheshimiwa Rais, alichokushauri Waziri Charles ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kama ukiunda timu ya uchunguzi hautaweza kabisa kupata ukweli. Watu hawa ambao wanataka wachunguzwe ni watu wenye nguvu kubwa sana ya kupitisha ukweli. Ukweli wote kuhusu watu hao tunao sisi, na ndio maana Mheshimiwa Waziri Charles alipendekeza ukutane kwanza na sisi ili kusudi tuweze kukueleza ukweli. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Karibuni sana jamani, niko tayari kwa ajili ya kusikiliza, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Matayo alianza kueleza tangu mwanzo kabisa mambo yalivyoanza mpaka siku ile alipokutana na Rais Ikulu, akawazuia kuendelea tu na mission ya kulimaliza kundi la klabu nambari 1. Rais alishusha pumzi ndefu kwelikweli mara baada ya Matayo kumaliza kuzungumza, na kisha alisema, kusema kweli kabisa leo nimekusikiliza kwa makini sana Matayo na nimekuelewa. Siku ile sio kwamba sikuwa nimekuelewa mlichokuwa mmenieleza, lakini tayari nilikuwa na maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hivyo pamoja na kujitahidi kunieleza ukweli, sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kufuata maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa. Kwa hivyo leo naomba mfahamu kabisa kwamba maamuzi niliyotoa siku ile hayakuwa ni maamuzi yangu, bali nilikuwa nimeelekezwa tu nifanye kama vile. Kwa hivyo sasa, mara baada ya kusikiliza na kuelewa kwa undani kabisa leo kile ambacho mnakifanya na kile ambacho mlikuwa mnakifanya, nimesikitika sana kusema ukweli. Mheshimiwa Rais, hata sisi tulijua kabisa kwamba yale hayakuwa ni maamuzi yako binafsi. Kwa hivyo hupaswi kabisa kujilaumu.
Lakini huyo mtu ambaye anajiita Kipara, mambo ambayo anaandika ni ya kweli kabisa. Mna mahusiano na huyo mtu ama? Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tumeufungua ukurasa mpya wa mashirikiano, naomba na sisi tuwe wawazi kabisa kwako. Akaunti ile ya Kipara ni ya kwetu sisi, Mheshimiwa Rais. Mshangao mkubwa ulionekana katika uso wa Rais mara baada ya Matayo Mulumbe kusema ukweli kabisa kwamba ile akaunti ya Kipara ilikuwa ni ya kwao. Tuliamua kutumia njia ile ya kuanika maovu ya klabu nambari 1 mara baada ya kukosa kabisa ushirikiano kutokea kwako kama mkuu wa nchi. Tulikuwa tunataka wananchi wafahamu kile ambacho kinaendelea na wachukue hatua. Mlitumia akili kubwa sana nyi vijana, na malengo yenu hakika yamefanikiwa. Nimeziona hasira za Watanzania kupitia maoni ambayo wanayatoa huko kwenye mitandao, na sasa niseme kweli kabisa kwamba niko tayari kuchukua hatua. Mheshimiwa Rais, hayo ni maamuzi ya kijasiri sana. Watanzania wanapenda sana rais jasiri kama wewe. Fahamu kabisa Mheshimiwa Rais, unapoingia katika mapambano haya unaingia katika vita ya moja kwa moja na Pentagon. Kwa sasa kama umeamua kuingia vitani hakuna kurudi nyuma. Matayo, siwezi kabisa kurudi nyuma kijana wangu. Nimeshafanya maamuzi ya kuingia vitani na lazima niipiganie hii vita kwa nguvu zangu zote. Ninachohitaji kwa sasa kutokea kwenu ni shaurini tu nini cha kufanya, kwa sababu swala hili nyinyi ndio ambalo mnalijua kinagaubaga kabisa kuliko mimi ambaye silijui vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tayari umekwisha ingia kwenye vita, basi hakuna haja ya kupoteza muda kufanya uchunguzi wakati kila kitu tayari tunacho. Ushahidi wote kuhusiana na yale yote ambayo wanafanya klabu nambari 1 tunao, na kubwa zaidi tumemleta kwako mtendaji mkuu wa klabu nambari 1 ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi katika kuibomoa kabisa klabu nambari 1. Huyu hapa ndiye ambaye anajua kila kitu kuhusu klabu hiyo, na ninaomba kwa ruhusa yako nimpatie nafasi aweze kukueleza kuhusu klabu nambari 1 kwa undani zaidi. Theobald Kizinge alianza kumweleza Mheshimiwa Rais kila kitu kuhusu klabu nambari 1. Matayo, nakubaliana kabisa na ushauri wako. Hapa hakuna kabisa kupoteza muda. Hawa watu wote wanatakiwa kutiwa nguvu ni mapema kabisa. Na kitu ambacho nahitaji, nendeni mkaandae ushahidi wote mlio nao, halafu nitaukabidhi huo ushahidi kwa vyombo husika vya dola ili kusudi wahusika wote wakamatwe mara moja. Mara baada ya kuwakamata, vyombo vya uchunguzi vitafanya uchunguzi kwa mujibu wa taratibu zao na kisha wahusika wote wataadhibiwa. Huyo mkuu wa jeshi la polisi hatufai kabisa hata kidogo. Nitamuondoa leo leo hii na kumweka mtu mwingine ambaye kesho nitamwapisha, na kazi ya kwanza kabisa ambayo nitampatia ni hiyo. Naomba kazi ya kuandaa ushahidi huo ikamilike leo leo hii, na kesho nyinyi nyote muhudhurie uapisho wa mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP. Halafu mara baada ya uapisho tutakuwa na kikao cha pamoja na nyinyi nyote hapa, na nitamkabidhi kazi hii mbele yenu kabisa aweze kuikamilisha. Nataka mpaka kufika kesho jioni klabu nambari 1 wote wawe kwenye nguvu ya mikono ya sheria. Na vipi kuhusu Bwana Theobald pia? Ameshiriki karibu katika kila kitu, yeye tutamfanyaje sasa? Mheshimiwa Rais, Bwana Theobald amekubali kabisa kushirikiana na sisi kuibomoa klabu nambari 1 kwa sharti la kwamba tumuondoe kabisa katika mashtaka ambayo atawakabili wenzake. Ni namna gani sasa tutaweza kumuondoa katika kundi la klabu nambari 1? Mheshimiwa Rais, kile ambacho tutafanya ni hivi. Bwana Theobald atatambulika kama mtu ambaye alipandikizwa katika kundi hilo la klabu nambari 1 kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali za kundi hilo. Kwa hivyo kila ambacho alikuwa anakifanya kule alikuwa kazini tu. Alizungumza pale Bwana Matayo. Rais alifikiria kidogo alafu alizungumza. Sawa, lakini sasa hakikisha wanatoa kila aina ya msaada wa kuliangusha hilo kundi lenu hilo. Mheshimiwa Rais, nitafanya hivyo. Klabu nambari 1 itakwenda kuzama muda sio mrefu, alizungumza pale Bwana Theobald. Sawa basi, asanteni sana jamani kwa maelezo yenu mazuri. Sasa nendeni mkajiandae kwa ajili ya kesho. Kama kawaida, wasaidizi wangu watawafuata mahali ambapo wamekuta leo hii, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Na rais na akina Matayo Mulumbe waliagana na kisha wote waliondoka. Mara baada ya risala moja kupita kupitia msemaji mkuu wa serikali kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, ilitangazwa kwamba rais alikuwa amemteua mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini. Haikuelezwa sababu ni kwa nini mkuu wa zamani alikuwa ametolewa katika nafasi yake, lakini taarifa kutoka Ikulu ilikuwa ni hiyo. Rais anaona ameshaanza kufanya mambo yake, alizungumza pale Bwana Matayo, na huku alikuwa na tabasamu wakati wakiendelea tu kuandaa ushahidi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Mheshimiwa Rais.
Wakati wanaendelea tu na zoezi lao hilo, ulisikika mlio katika kompyuta ya Ruby. Jamani, naona IGP anapiga simu. Anampiga simu Dr. Peter hapa. Alizungumza pale Ruby na kisha kuongeza sauti kusudi wote waweze kusikia kile ambacho wanakiongea huko ni kitu gani. Hello IGP. Alizungumza pale Dr. Peter. Dr. Peter, kusema kweli kabisa hali imezidi kuwa mbaya. Umepata taarifa kile ambacho kimetokea? Hapana, sijapata taarifa IGP, niko katika gari sijapata chochote. Kwani kuna kitu gani? Kwa ufupi ni kwamba rais ameteua mkuu mpya wa jeshi la polisi. Wanasema rais amefanya kitu gani? Dr. Peter alionyesha mshtuko wa wazi kabisa mara baada ya kupokea taarifa hiyo. Tangazo limetoka kupitia akaunti ya mkurugenzi wa habari wa Ikulu kwamba rais amemteua mkuu mpya wa jeshi la polisi. Tafadhali sana wacha mzaha bwana. Sio mzaha kabisa nakwambia bwana Peter. Ni kitu cha kweli kabisa kile ambacho kimetokea. Ni kitu gani sasa kimetokea mpaka amefanya maamuzi kama hayo kwa wakati kama huu ambao tunakutegemea sana wewe? Kupitia vyanzo vyangu vya uhakika kabisa ndani ya Ikulu, nimepewa taarifa kwamba leo asubuhi walifika Ikulu akina Mathayo Mulumbi. Na huwezi kuamini kabisa kwamba eti alikuwa ameongozana na bwana Theobald Kizinge. Unasema aliongozana na Theobald? Ndiyo, rais alikuwa na mazungumzo nao kwa muda mrefu sana. Hatajui kabisa walizungumza kitu gani, lakini mara baada ya saa moja akatangazwa mkuu mpya wa jeshi la polisi. Hii inaonyesha kabisa kwamba kilichotokea ni matokeo ya hayo mazungumzo. IGP, kama mambo ndiyo yanakwenda hivyo basi tumekwisha kabisa. Hii inaonyesha kabisa kwamba Mathayo pamoja na Theobald Kizinge wanashirikiana. Na kama walifika wote Ikulu basi kuna mambo wamekwenda kuzungumza na mheshimiwa rais. Kwa hivyo tutafanya kitu gani IGP? Kwa kweli mambo ni magumu sana Dr. Peter. Sijui kabisa hata tutafanya kitu gani hapa. Na huyo mkuu mpya wa jeshi la polisi unamjua? Kwa sababu tunaweza kumwahi na kumsuka akawa upande wetu pia. Anatokea jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Ameteua mtu kutoka jeshi la wananchi? Ndio Dr. Peter. Hakuna namna yote ambayo tunaweza kumwingia. Da, kusema kweli kabisa tumekwisha IGP. Lakini pia Dr. Peter, kuna jambo moja tu ambalo nataka kulifanya, ambalo ni kuzungumza na rais mstaafu ili kusudi asaidie. Kama naye atashindwa kabisa kusaidia, basi kitakachofuata ni kuanza maandalizi ya kukimbia kabisa nchi. Hakuna namna. Basi sawa IGP, hebu fanya kama hivyo mara moja. Mimi pia ngoja nianze kuwajulisha wanachama tukutane kwenye kikao cha dharura jioni ya leo. Alizungumza pale Dr. Peter na kisha kukata kabisa simu. Na kina Mathayo Mulumbi nao walikuwa wameshamaliza kusikiliza mazungumzo hayo kupitia kompyuta ya Ruby. Naona maji yameshaanza kufika shingoni, alizungumza pale Ruby. Mathayo alimtumia rais rekodi ile kusudi ajue kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Siku iliyofuata, kesho yake, kikao cha dharura kilifanyika hapa Ikulu Dar es Salaam. Ilikuwa ni mara baada ya uapisho wa mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini. Kikao hicho kiliwakutanisha rais, mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Mathayo Mulumbi, Papi Gosugosu pamoja na Bwana Theobald Kizinge. Akina Mathayo walikabidhi kila kitu kwa mkuu mpya wa jeshi la polisi kama walivyokuwa wameelekezwa na mheshimiwa rais. Mkuu mpya wa jeshi la polisi alipewa maelekezo ya kuhakikisha mpaka kufika jioni ya siku ile wahusika wote wa klabu nambari 1 wawe wameshatiwa nguvuni. Mpaka jua lilipokuwa linazama jioni na kulipisha giza alichukua nafasi. Habari kubwa iliyokuwa imetawala nchini ilikuwa ni kukamatwa kwa watu mbalimbali ambao hawa ndio walikuwa naunda kundi la klabu nambari 1, na huku wengi waliokamatwa walikuwa na viongozi wa stafu waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali. Kila kona ya Tanzania watu walikuwa na furahia kweli kweli kile ambacho kilikuwa kimefanyika na kumpongeza sana Bwana Kipara ambaye huyo ndio alikuwa amefichua uovu wote kama ule kupitia mtandao wa kijamii na kupelekea viongozi wa serikali kuchukua hatua mara moja dhidi ya kundi hili ambalo lilikuwa linatajwa kushiriki katika hujuma mbalimbali za serikali. Lilikuwa linatajwa kushiriki katika hujuma mbalimbali katika serikali. Mara baada ya siku mbili kupita, kundi karibia lote la klabu nambari 1 walikuwa katika mikono ya jeshi la polisi, akiwemo pia mkuu wa zamani wa jeshi la polisi Bwana IGP. Salamu za pongezi zilitoka kila kona ya nchi. Wananchi walikuwa wanampongeza kweli kweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi makubwa ambayo alikuwa ameyafanya kulikamata genge lote la mafisadi wa klabu nambari 1.
Wakati akina Matayo pamoja na wenzake wakiendelea tu kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo walikuwa wameifanya ya kung'oa mzizi mkubwa wa Pentagon nchini, mlio ulisikika kwenye kompyuta ya Ruby na wote waligeuka na kisha kuona kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko. Naona rais mstaafu anapigiwa simu hapa, alizungumza vile Ruby, na kisha aliongeza sauti na wote wakaanza kusikiliza mazungumzo hayo ambayo rais mstaafu alikuwa anapigiwa simu. Gregory, naomba taarifa nzuri tafadhali, kwa sababu kwa siku nzima ya leo sijala wala kunywa kitu chochote kile. Hakuna chochote ambacho kinapita kwenye koo langu. Hebu nipatie taarifa nzuri Gregory. Alikuwa anazungumza vile rais mstaafu mfululizo mara baada ya kupokea simu ile. Mheshimiwa Rais, nimekutafuta sana siku nzima ya leo bila kuwa na mafanikio. Nilikuwa najiandaa nije nyumbani kwako, nikaona ngoja nijaribu kukupigia tena. Kwa bahati nzuri safari simu ikaita. Nilikuwa nimezima simu kabisa bwana Gregory. Nimewasha muda sio mrefu hapa, hali ni mbaya sana Gregory. Nipatie taarifa. Mzee, kusema kweli kabisa ile kazi nimeifanya vizuri. Asubuhi ya leo nilimpaka ile dawa alipotoka mazoezini tu, na mchana wa leo nikaambiwa kwamba hali ya rais ilibadilika ghafla na akakimbizwa hospitali. Na jioni ya leo madaktari wameshauri kwamba apelekwe nje ya nchi, na hivi tunavyozungumza kwa sasa hivi tayari ndege iko angani ikielekea nje ya nchi. Alikuwa anazungumza vile Gregory. Rais mstaafu alishusha pumzi ndefu na kisha alizungumza. Kazi nzuri sana bwana Gregory. Umefanya kazi kubwa sana, nashukuru sana sana. Sasa kesho mzigo wako utaupokea wote pamoja na asante kwa kazi nzuri sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Lakini sasa Gregory, una uhakika kweli hakuna namna yote wanayoweza kugundua kwamba ni wewe ambaye umesababisha hali kama hiyo itokee kwa rais? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kugundua Mheshimiwa Rais. Mimi ni daktari wa mazoezi wa rais mheshimiwa, na kazi yangu ni kila siku asubuhi kuhakikisha rais anafanya mazoezi. Kwa hivyo sumu nilichanganya kwenye mafuta ambayo huwa nampaka kabla hajaanza mazoezi ili kusudi kumsaidia katika tatizo la misuli. Usijali kabisa Mheshimiwa Rais, hakuna yoyote ambaye atahisi kitu chochote kile. Nashukuru sana bwana Gregory, alizungumza vile rais mstaafu na kisha alikata simu. Akina Matayo huku upande wa pili walibaki walikuwa na shangaa tu kile ambacho walikuwa wamesikia kwenye mazungumzo hayo. What? Matayo alizungumza vile toka mshtuko kweli kweli, na huku alikuwa amesimama na huku alikuwa ameshika kiuno chake. I can't believe this, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa ameweka mikono yake kichwani tu. Hili ni balaa jingine kabisa jamani, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. IGP anatakiwa kulijua jambo kama hili haraka sana, alizungumza vile bwana Matayo na kumpigia simu mkuu mpya wa jeshi la polisi na kumwomba waonane. Mkuu wa jeshi la polisi alimtaka Matayo afike ofisini kwake. Haraka haraka Matayo aliingia kwenye gari na kuelekea katika ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Matayo hakutaka kutumia lifti. Badala yake, mara baada ya kufika kwenye jengo ambalo ndio iko ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi, alipanda ngazi na huku alikuwa anakimbia mpaka alipofika kwenye ofisi ya IGP na kisha kuruhusiwa kuingia. Bwana Matayo, vipi, mbona haraka haraka kama hivyo, kuna tatizo gani? Aliuliza vile IGP, lakini Matayo hakujibu. Akaweka simu yake mezani na kisha kucheza rekodi ya mazungumzo kati ya rais mstaafu pamoja na Gregory ambaye huyu ni daktari wa mazoezi wa mheshimiwa wa rais. Ni kweli kabisa Matayo, rais amekimbizwa nje ya nchi kwa matibabu mara baada ya hali yake kubadilika ghafla mchana wa leo, na kila mtu amebaki tu ana mshangao kuhusu mabadiliko ya ghafla ya mheshimiwa wa rais. Nashukuru sana bwana Matayo kwa sababu ndio tumepata majibu hapa. Tutahakikisha tunamkamata kwanza huyo Gregory. Mara baada ya kumhoji na kueleza kila kitu, tutamtia nguvuni pia rais mstaafu. Wenzake wameshakili kwamba rais mstaafu naye amekuwa ni mnufaika wa klabu nambari 1, lakini bado hatukuwa tumepata ushahidi wa moja kwa moja wa kumtia nguvuni. Sasa tumeshapata ushahidi, alikuwa anazungumza pale bwana IGP. Ndugu msikilizaji, mambo yamekwiva kweli kweli. Hii ni sehemu ya 11, tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 11 ya simulizi ya mpango maalumu, na kukumbusha tu kwamba huu ni msimu wa 5 na usijitie unyonge. Simulizi hii inakwenda mwishoni kabisa. Tutamaliza msimu huu wa 5, lakini msimu wa 6 utakuwa na episodi chache sana, kama sio 5 basi zitakuwa chini ya 5.
Majira ya saa 3 za usiku, magari matatu yote aina ya Land Cruiser V8 yakiwa na rangi nyeusi yaliwasili katika makazi ya rais mstaafu Bwana Bernard Msomi. Jamaa mmoja kutoka kwenye gari ambalo lilikuwa limetangulia mbele alishuka na kisha kwenda kuzungumza na askari ambaye huyo mara moja alikwenda katika simu yake ya mezani ambayo hii ilikuwa ndani ya chumba cha walinzi. Alipiga simu ndani na kuwajulisha kwamba kulikuwa na wageni pale nje, alafu alifungua geti na magari yote yakaingia ndani. Kutoka kwenye geti kuu mpaka ilipo nyumba ya rais mstaafu ni mita kama 200 hivi. Kulizunguka eneo lote la rais kulijengwa ukuta mkubwa wa mawe na juu ya ukuta ule kulikuwa kumefungwa nyaya maalum kwa ajili ya usalama. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Bernard Msomi alitoka nje na kisha kusimama katika kibaraza cha jumba lake tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni ambaye alikuwa amepewa taarifa kwamba amefika pale. Magari matatu haya ya kifahari yalifika na kusimama katika eneo la maegesho ya magari. Walishuka watu sita, watatu kutoka kwenye gari la mbele na watatu kutoka gari la nyuma. Mmoja alikwenda na kisha kufungua mlango wa gari la katikati. Alishuka rais mstaafu Dominic Sandali ambaye huyu ndio alimkabidhi kijiti cha urais huyu Bernard Msomi. Bernard alishuka kibarazani na kisha alipiga hatua kwenda kumlaki. "Oh, Bwana Bernard," alizungumza vile rais mstaafu Dominic Sandali. "Mheshimiwa Rais, karibu sana bwana," alizungumza vile Mheshimiwa Rais mstaafu Bernard Msomi. "Nashukuru sana Bwana Bernard. Nyumbani kwako usiku huu ni kama kijiji fulani cha mabilionea hivi. Hongera sana kuwa na nyumba nzuri mheshimiwa," alizungumza vile rais mstaafu Dominic na watu walicheka tu. "Karibu ndani mzee wangu," alizungumza vile Bernard ambaye kiumri alikuwa ni mdogo kwa Dominic. Walitembea na kisha kuelekea ndani na huku alikuwa anazungumza na kucheka kwa furaha kweli kweli. "Mzee, unajua umenishangaza sana kwa ujio wako wa ghafla bila taarifa. Kwanza umerejea lini hapa nchini?" aliuliza pale Bernard. "Nimerudi tu jioni ya leo. Karibu tena nyumbani mheshimiwa. Habari za Miami huko?" "Huko ni kwema kabisa na sote tunaendelea kuifurahia tu dunia ya Mungu." Wakati wanaendelea tu kujuliana hali, alitokea mke wa rais mstaafu Bernard ambaye huyu alikwenda kumsalimu rais mstaafu Dominic kwa heshima. Walizungumza kidogo, alafu rais mstaafu Dominic alizungumza. "Bwana Bernard, pamoja na uchovu wote wa safari nilionao, lakini imekuwa ni lazima kuja kuonana na wewe. Kuna jambo limenileta hapa usiku wa leo na ni jambo la muhimu sana. Lakini ungeweza kunijulisha tu hata kwenye simu mzee, kuliko kusumbuka kuja mpaka hapa." "Usijali kabisa Bwana Bernard, halikuwa ni swala la kuzungumzia tu kwenye simu, na kama utajali tunaweza kuzungumzia faragha," aliuliza pale Dominic. "Sawa basi, hakuna tatizo," alizungumza pale Bernard, na kisha walipanda gorofani wakatoka nje mahali ambako kulikuwa na kibaraza kizuri kwa kupumzikia. "Kijiji chako kinaonekana vizuri sana ukikaa mahali kama hapa eh?" alikuwa anazungumza pale Bwana Dominic. Kuna jambo gani tena mzee usiku wa leo, maana umenishtua kweli kweli? Simu yako iko wapi?" aliuliza pale Dominic. "Nimeacha chumbani huko." "Vizuri, kwa sababu kama ungekuwa na hapa ningesema kwamba uipeleke chumbani kwanza." "Kwani kuna kitu gani tena mzee?" "Kuanzia sasa simu yako usiitumie kabisa katika mawasiliano ya muhimu na hasa yanayohusu mipango yako mbalimbali." "Mzee wangu, najua kwamba unaniogopesha sana." "Bernard, hali sio nzuri hata kidogo, na ndio maana nimekuja hapa mimi mwenyewe usiku kwa ajili ya kukueleza. Ningeweza kukupigia simu tu na kukueleza jambo ambalo limenileta hapa, lakini kwa ajili ya usalama wetu nimeamua kuja mimi mwenyewe kukueleza." Kilipita kimya kifupi, alafu Bwana Dominic alizungumza. "Nimerejea hapa nchini jioni ya leo, kama nilivyokuambia tu kabla sijapumzika vizuri. Nilivyorejea tu kijana wangu akafika nyumbani kwangu na kuniletea taarifa. Naye pia hakutaka kutumia simu, na ndio maana alikuja yeye mwenyewe nyumbani kunipatia taarifa. Kuna jambo lilikuwa limemleta pale nyumbani." "Kijana gani ambaye unamzungumzia mzee?" "Ni Jonas." "Endelea." "Nikiwa Miami nilijulishwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nchini, nikaona nije mimi mwenyewe kuweka mambo sawa. Lakini kabla sijakueleza kile ambacho ameniambia Jonas, nataka unipe picha pana zaidi ya nini hasa kinaendelea hapa nchini," alizungumza pale rais huyo mstaafu wa kuitwa Dominic. Bwana Bernard alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza.
Mzee wangu, kusema ukweli kabisa tumetikiswa. Yaani kuna mambo yametokea hapa nchini ambayo kwa kweli kabisa yametutisha mno. Kuna kikundi cha watu walifukunywa mambo na kugundua mambo mengi ambayo yanafanywa na klabu nambari 1 na kuanza mipango ya kuhakikisha wanalifuta kabisa kundi hilo. Rais aliyetangulia mbele zake alikuwa analijua hilo jambo na akaungana na hicho kikundi kidogo cha hao fukufuku na waliharibu na kukwamisha mambo yetu mengi sana. Mnawajua hao watu ni akina nani? Ya, tunawafahamu mzee. Kiongozi wa wahuni hao ni jamaa moja anaitwa Matayo Malumbi. Alishawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Kwa kweli mpaka leo sifahamu kabisa huyu jamaa ilikuwaje mpaka akafukua na kugundua mambo ya siri namna kama hii. Ameshashughulikiwa huyo jamaa. Ye pamoja na wenzake tayari wamedhibitiwa na kwa sasa sio kikwazo tena kwetu. Namna gani mliweza kuwadhibiti? Kabla rais mpya hajaapishwa nilimuwahi nikampatia maelekezo ya kuhakikisha anawashughulikia hao jamaa haraka sana iwezekanavyo. Lengo letu lilikuwa ni kuwadhibiti wasiendelee tu kufanya kile ambacho wanakifanya na kisha sisi tuwamalize kabisa kimya kimya. Alifanya kama ambavyo nilimwelekeza na jamaa walidhibitiwa kabisa wasiendelee na upuuzi huu ambao walikuwa wanafanya. Hali ikawa shwari kabisa, lakini ghafla akaibuka mtandaoni mtu ambaye anajiita Kipara, ambaye huyu alianza kuanika mambo mbalimbali ambayo yanahusu klabu nambari 1. Baadaye tukagundua kwamba kuna mtu mmoja wa klabu nambari 1 ambaye anaitwa Theobald Kizinge. Nafikiri utakuwa unamjua. Ya, namjua vizuri kabisa bwana Kizinge. Ya, basi huyo bwana Theobald alibadilika na kuamua kushirikiana na rais, akatoa siri zote za klabu nambari 1. Ndipo sasa ilipoanza kamata kamata. Nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu waliokamatwa walipohojiwa wakanitaja na mimi kabisa kwamba nawasaidia katika mambo yao mbalimbali pale ambapo wanakuwa wamekwama. Rais akajulishwa jambo hilo kwamba na mimi nimo, na akasema kwamba uchunguzi ufanywe. Hapa ndipo sasa nilipoamua kufanya jambo la haraka sana ili kusudi kujiokoa, kwa sababu huyo rais vile ambavyo namjua alikuwa amekwisha kubadilika na kuwa tena yule ambaye mimi ninayemjua. Kwa kumtumia daktari wake wa mazoezi ambaye ni mtu wangu wa karibu kabisa, tulifanya jambo kusudi kumzima kabisa. Kuna sumu iliwekwa katika mafuta ambayo huwa anayatumia kumchua misuli. Mchana wa leo hali yake imebadilika ghafla na kisha amekimbizwa hospitali. Na mpaka jioni ya leo hali yake ilizidi kuwa mbaya, ikamlazimu apandishwe kwenye ndege na kupelekwa nje ya nchi kabisa. Sina uhakika kabisa kama atapona. Hivyo ndivyo hali ilivyo mpaka sasa mzee. Alimaliza kuzungumza pale bwana Bernard. Bernard, ulichokifanya sio kitu kibaya kutokana na hali ilivyokuwa. Lakini sasa jambo hilo tayari limezua tatizo kubwa zaidi. Tatizo gani tena mzee? Nilikwambia mwanzo kwamba kijana wangu alikuja nyumbani kwangu mara tu baada aliposikia kwamba nimerejea kutokea Marekani. Na akanieleza kwamba kupitia vyanzo vyake ndani ya jeshi la polisi amepata taarifa kwamba kuna mpango wa kukukamata wewe. Kunikamata mimi? Rais mstaafu Bernard alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa kama hizo. Ndio bwana Bernard, kuna mpango wa kukamata na tayari imegundulika kwamba unahusika katika mpango wa kumwekea sumu mheshimiwa rais. Mungu wangu. Rais mstaafu Bernard alikuwa anashtuka kweli kweli. Usishtuke sana Bernard, wala usishangae. Kwa sasa dunia imekuwa ni ndogo sana, na kama nafanya jambo lolote kwa sasa linahitaji umakini mkubwa mno. Kusema kweli kabisa nimeshtuka sana mzee. Sikutegemea kabisa kama jambo kama hilo linaweza kuwa limejulikana. Nilikuwa namwamini sana Gregory na alinihakikisha kabisa kwamba amefanya kazi yake kwa umakini mkubwa sana. Imekuwaje sasa watu wameshajua jambo kama hili haraka namna kama hii? Hapa lazima kuna uzembe tu Gregory aliofanya, ndio maana wameweza kugundua haraka namna kama hii. Mtu wako bwana Bernard amefanya kazi yake vizuri kabisa, wala hapaswi kabisa kulaumiwa. Sasa mzee Dominic, kama Gregory alifanya vizuri kabisa kazi, wa watu wameweza vipi kugundua jambo kama hili mapema namna kama hii? Bernard alikuwa anauliza pale kwa kiwewe kweli kweli. Kuna watu wanakufuatilia kila kitu ambacho nafanya. Wanafuatilia mahusiano yako, na ndio maana waliweza kunasa maongezi yako na Gregory kwenye simu na wakafahamu kila kitu ambacho mlikifanya. Alizungumza pale rais mstaafu huyu Dominic. Bwana Bernard alibaki mdomo wazi kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na mara baada ya muda kidogo alizungumza. Ni kweli kabisa, jioni ya leo nimezungumza kwenye simu na Gregory Ni yeye ndiye ambaye alinipigia simu na kuniambia kwamba kazi imemalizika vizuri kabisa. Basi hawa ambao wanakufuatilia walinasa kila kitu hapo ambapo mlikuwa mnazungumza. Nimeshtuka sana kusema ukweli, sikutegemea kabisa jambo kama hili kama litakuwa wazi mapema kama hivi. Ni akina nani sasa hao mzee ambao wananifuatilia? Mpaka sasa bado haijajulikana ni akina nani, lakini taarifa hiyo tayari imefika kwa mkuu wa jeshi la polisi mpya, na kinachoendelea kwa sasa wanapanga kumkamata Bwana Gregory kusudi aeleze kila kitu. Mara baada ya hapo mtu atakayefuata kukamatwa utakuwa ni wewe. Alizungumza vile rais mstaafu Bwana Dominic na kimya kilitokea. Zungumza kitu Bwana Bernard, mbona upo kimya? Alizungumza vile Dominic. Akusema kweli tu nimehisi baridi ya ghafla katika mwili wangu wote mzee. Sikuwa nalitegemea kabisa jambo kama hilo. Najua kufanya mpango wa kumuua rais ni tuhuma kubwa sana, inawezekana kuzidi tuhuma nyingine zozote zile. Bernard, jambo hili tayari limetokea na kinachotakiwa kwa sasa ni kutafuta namna gani ya kulikabili basi. Hii ndio sababu nimekuja mimi mwenye hapa nyumbani kwako kusudi tuzungumze tuone namna ya kulikabili jambo hili, kwa sababu kama ikitokea ukakamatwa na jeshi la polisi, basi sisi wengine wote tuko njiani pia kukamatwa. Kwa hivyo tunatakiwa kuchukua hatua za haraka sana ili kusudi kulizima jambo hili kabla halijafika mbali. Jonas ameniambia kwamba kuna rekodi amepewa na mkuu wa jeshi la polisi ya maongezi yako wewe pamoja na Gregory. Mzee, tunatakiwa kuipata hiyo rekodi haraka sana kabla haijasambaa, alizungumza pale Bwana Bernard. Sio kuipata rekodi peke yake Bwana Bernard, tunatakiwa kuirejesha nchi mikononi mwetu sisi. Sisi ndio wananchi hii ya Tanzania, lakini wamekuja hawa jamaa na wanataka kutupoka kila kitu. Wamefanikiwa kuibomoa kabisa SNSA na kila kitu kimevurugika mara baada ya kuivunja SNSA. Biashara zote ambazo zilikuwa zinatuingizia mabilioni ya pesa zilikuwa zinaitegemea sana ile idara. Tuko katika mkwamo mkubwa kweli kweli, ndio maana wakubwa wamenituma nije niweke mambo sawa ili kusudi kila kitu kiendelee kama ambavyo ilivyokuwa zamani. Bila kuwepo SNSA hakuna namna ambavyo tunaweza kuingiza nchini silaha na kuzipeleka Kongo. Na kama unavyojua Bwana Bernard kwamba bila silaha hatuwezi kabisa kupata madini kule Kongo. Kwa sasa Bernard, tuna jambo kubwa sana la kufanya kuhakikisha nchi inarejea katika mikono yetu sisi. Ulichokifanya kumwondoa kabisa huyu rais ni kitu kizuri Bwana Bernard, kwa sababu ni yeye ndiye ambaye ameharibu kila kitu. Yeye ndiye aliyetoa kauli kwamba ivunjwe kabisa SNSA, na yeye ndiye ambaye aliyeshiriki na hao panya kuibomoa kabisa klabu nambari 1. Kwa alichofanya ni hatua ya mwanzo. Tunatakiwa kuendelea na hatua nyingine zaidi za mbeleni. Tunatakiwa pia kuhakikisha kuanzia mtu yoyote atakayeingia madarakani anakuwa upande wetu sisi. Nashangaa sana namna vile ambavyo nguvu yetu ilivyopotea ghafla Bwana Bernard. Sisi ndio tuliokuwa tunaamua nani tumweka kwenye madaraka, lakini nguvu hiyo tumepokwa, hatunayo tena. Tunatakiwa kurudisha nguvu hiyo tuliyokuwa nayo haraka sana. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio tunatakiwa kufanya maamuzi makubwa kwa nchi hii ya nani akalie kiti cha uongozi. Sisi ndio wamiliki wa hii nchi, na lazima tufanye kila kitu ambacho tunaweza kusudi tuirejeshe nchi hii katika himaya yetu sisi. Sijui umenielewa vizuri kile ambacho nazungumza Bwana Bernard? Mzee, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Mawazo yako ni mazuri sana na yanatakiwa kufanywa kazi kwa haraka sana, kwa sababu ni kweli kabisa nchi hii inatakiwa kurudi kwetu sisi kama wamiliki. Kabisa kabisa Bwana Bernard. Sasa mpango utakuwa namna hii. Kitu cha kwanza kabisa tunachotakiwa kufanya ni kumwondoa kabisa nchini Gregory na familia yake yote usiku huu wa leo. Anatakiwa kuelekea nchini Kenya kwa kupitia mpaka wa Namanga kule Arusha. Pale kuna watu wangu ambao nitazungumza nao, watawapokea na kisha kuwasaidia kuingia nchini Kenya, ambako huko kuna watu pia watawapokea na kisha kuwasafirisha kwenda mbali ambako huko wataishi mpaka pale mambo yatakapotulia. Nina uhakika mpaka kufika asubuhi ya kesho polisi watakwenda kumtafuta Gregory nyumbani kwake, lakini wataambulia patupo kabisa. Na wakimkosa Gregory hawataweza kabisa kukugusa wewe, kwa sababu watakuwa wana ushahidi wote zaidi ya hiyo rekodi ambayo alionayo, ambayo haitakuwa na msaada wote kwao. Swala hilo litakuwa limemalizika na hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa tunatakiwa kuipata hiyo rekodi ambayo wamepewa mkuu wa jeshi la polisi. Sio jamaa, kusema kweli ni kiherehere mkubwa sana, Na ndiye ambaye aliongoza zoezi la kuwakamata klabu nambari 1 wote mpaka sasa wako kwenye mikono yao. Alizungumza pale Bwana Bernard kwa hasira kweli kweli. Basi wakati wake naye pia umefika. Tunatakiwa kumwondoa haraka sana iwezekanavyo. Uwezo wa kumwondoa kabisa tunao. Hakuna sababu ya kuendelea kumwacha hii mtu kama huyu ambaye malengo yake ni kupambana na sisi. Tunatakiwa kuwaonyesha kwamba wamekosea sana kuanzisha mapambano na wenye nchi yao. Wanatakiwa kujua kwamba nchi hii ina wenyewe, na pale unapoingia katika anga zao basi huwa hawana kabisa msamaha na wewe. Nafikiri unanielewa vizuri kabisa hiki ambacho nazungumza Bwana Bernard. Nakuelewa vizuri kabisa mzee. Vizuri. Utekelezaji wa mpango huo utaanza usiku huu wa leo. Nitamkabidhi Jonas kazi hiyo, yeye atawaelekeza vijana wake kuhakikisha inakamilika usiku wa leo. Mara baada ya kumwondoa kabisa huyo mkuu wa jeshi la polisi, litafuata zoezi la kuharibu ushahidi wote katika swala la wahusika wa klabu nambari 1. Jonas anao mtandao mkubwa sana mpaka ndani ya jeshi la polisi pia, ambao hawa watamsaidia katika jambo hilo. Lakini pia jambo jingine kubwa ni kuhakikisha SNSA inarejea tena katika mikono yetu kwa gharama zozote zile. Kama rais atafariki, basi tutamuwahi yule ambaye atakayechukua nafasi yake na tutampatia maelekezo ya kuhakikisha anairejesha idara ya SNSA. Bila ile idara kuna ambacho kinaweza kufanyika. Hatuwezi kuingiza nchini silaha wala mizigo mingine yoyote ile kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Wakuu wanatutegemea sana sisi katika kazi kama hii, Bwana Bernard. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Dominic. Mzee, kwanza kabisa nakushukuru sana kwa kuamua kurejea nchini mara moja. Naweza kusema kwamba nilikuwa nimebaki peke yangu tu hapa. Wengine wote tayari wako katika mikono ya jeshi la polisi kama ambavyo umeona. Hakika hawa jamaa wamejua kabisa kutudhalilisha yani. Nilichokuwa nafikiria hapa ni kukimbia kabisa nchi pale ambapo ningeona mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wetu. Kwa hivyo nakushukuru sana mzee kwa kuja na kushirikiana na mimi katika jambo kama hili. Nimepata nguvu mpya kwa ujio wako hapa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Bernard. Bernard, kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba sisi tunategemeana. SNSA ni idara yetu sisi, inaingiza nchini silaha na vitu vingine vingi tu, lakini tunaotegemea sana klabu nambari 1 katika kuzisambaza silaha hizo kwa waasi huko nchini Kongo na kukusanya madini. Kuanguka kwa klabu nambari 1 ni anguko kwetu pia, na ndio maana nimelazimika kuja kusudi kuweka mambo sawa na biashara zetu ziendelee kama ilivyokuwa mwanzo. Kwanza pole sana kwa kifo cha Chifu Elawela. Nimesikitishwa sana na kifo chake. Yule jamaa alikuwa ni mchapakazi na mtu wa mipango mingi kweli kweli. Kusema kweli kabisa mzee, kifo cha chifu ni pigo kubwa sana hata kwa klabu nambari 1 pia. Kwa hivyo sasa Bwana Bernard, tunatakiwa kushirikiana katika swala kama hili kama ambavyo nimekuambia, na tuhakikishe kwamba tunarejea tena kuwa wamiliki wa nchi hii ili kusudi mambo yetu yaweze kwenda vizuri kama ambavyo yalikuwa yanakwenda mwanzo. Maongezi kati ya marais hawa wawili wastaafu yalikuwa yanaendelea tu. Alafu Bwana Dominic akampigia simu mtoto wake Bwana Jonas Sandari, akamtaka kufika mara moja nyumbani kwa rais mstaafu Bernard kwa ajili ya kupewa maelekezo. Majira ya saa 11 kasoro dakika 12 za alfajiri, simu ya Matayo ilikuwa inaita. Aliinuka kitandani ambako alikuwa amelala na kisha kuchukua simu yake na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Mpigaji alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini. Matayo alipokea simu hiyo mara moja. Habari za muda huu mkuu, alizungumza pale Matayo mara baada ya kupokea simu ile. Matayo, habari ni nzuri, samahani kama nimekusumbua alfajiri hii mapema kabisa. Hapana, hujanisumbua kabisa mkuu. Asante. Sasa nilikuwa nataka nikuulize watu wangapi wanaofahamu kuhusu mazungumzo ya rais mstaafu na Gregory kuhusiana na mpango huu wa kumwakia sumu rais aliyekuwa madarakani? Tunaolijua swala hili ni mimi pamoja na wenzangu wawili tu, ukiachana na sisi mwingine ambaye analijua jambo hili ni wewe tu. Kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea bwana IGP? Ni kwamba bwana Matayo, kuna jambo limetokea. Usiku wa leo nimechelewa kurejea nyumbani, niliungana na askari ambao walikuwa doria. Nilikuwa nataka kujionea mwenyewe hali ya ulinzi ilivyo wakati wa usiku, kwa hivyo nikalazimika na mimi kuingia doria. Nikiwa naendelea tu na kazi, nilitumia ujumbe kupitia simu ya mke wangu kwamba nirejea nyumbani kwa sababu kulikuwa na tatizo. Ni kweli kabisa niliondoka kurejea nyumbani nikiwa nimeongozana na gari moja na askari ambao nilikuwa nao doria. Nilipofika katika geti la kuingia nyumbani kwangu, nilimuuliza askari ambaye alikuwa zamu ya ulinzi usiku ule kama kuna tatizo lolote.
Akaniambia kwamba kuna tatizo lolote la kiusalama. Akanifungulia geti na kisha nikaingiza gari langu ndani. Nikaagana tu na wale askari ambao nilikuwa nao wakaondoka kwa sababu sikuwahitaji tena mara baada ya kujua kwamba kukuwa na tatizo la kiusalama pale nyumbani. Nikachukua mkoba wangu na kisha nikaelekea ndani. Niligonga mlango wa sebuleni na kisha ulifunguliwa na mtumishi wa ndani. Nilishangaa kidogo mara baada ya kuingia kwa sababu kila ambapo ninapochelewa kurudi nyumbani ni mke wangu ndiye ambaye huwa ananifungulia mlango. Nilipoingia sebuleni nikiwa sina hilo wala lile, nikajikuta nilikuwa natazamana na bastora 4. Mke wangu pamoja na watoto wote walikuwa wamefungwa mikono kwa kamba na kuwekwa katika pembe moja ya sebule. Nikaamrishwa kupiga magoti na kisha nikafanya hivyo. Jamaa moja akanisogelea na kisha kuchukua ule mkoba wangu na akamwaga kila kitu. Akachukua ile furashi ambayo ulinipatia wewe iliyokuwa na mazungumzo kati ya rais mstaafu pamoja na Gregory. Alafu akaniuliza nani niliyemwambia kuhusiana na rekodi ambayo nilipewa. Nilijaribu kujibu kijeuri, jamaa moja akanipiga teke la usoni nikaanguka pale pale. Hapo sasa ndipo nilipotumia uwezo wangu binafsi kukabiliana na hao jamaa wote. Hayakuwa ni mapambano rahisi kabisa Bwana Matayo, lakini kwa bahati nzuri niliweza kuwakabili wote, nikawaua watu watatu, wengine wakakimbia. Mke wangu amejeruhiwa kwa risasi na nikamkimbiza hospitali, na sasa yupo kwenye chumba cha upasuaji katika hospitali ya Mkuzani hapo. Baadaye ilikuja kugundulika kwamba yule askari ambaye nilikuwa nimemkuta getini hakuwa askari polisi, bali alikuwa ni kundi moja na wale wavamizi. Wale jamaa mara baada ya kuvamia nyumbani kwangu walifanikiwa kuwaua askari wangu wawili waliokuwa zamu usiku. Wakavaa sare zao na kuificha miili yao. Wamefanikiwa kuondoka na ile rekodi ya mazungumzo kati ya rais mstaafu na Gregory, na ndio maana nimekuuliza swali nikiwa nataka kujua kuna mtu mwingine yoyote ambaye ulimwambia kuhusu ile rekodi. Da. Bwana Matayo alisha kushusha pumzi ndefu mara baada ya kusikiliza simulizi hiyo kutoka kwa IGP. Kusema kweli na kupatia pole sana mkuu, na nashindwa kabisa kuelewa watu hao wamefahamu vipi kuhusu hiyo rekodi. Mkuu, lakini mimi nakuja hapo hospitali sasa hivi. Hapana Matayo, naomba usije kwanza hospitali. Endelea kupumzika hapo ulipo, sawa? Jeshi la polisi litashughulikia tu swala hili, wala usijali kabisa. Lakini mkuu, nilikuwa nataka tusaidiane kulitafutia majibu ya haraka swala hili. Tunatakiwa kujua hao jamaa wamefahamu vipi kama nimekupatia hiyo rekodi mimi. Matayo, hao jamaa ni wazi kabisa kwamba ni watu wenye mtandao mkubwa sana na ni watu hatari sana kwa nchi hii. Sitaki uingie kwenye hatari. Jeshi la polisi watashughulikia swala hili kwa nguvu kubwa sana. Sawa mkuu, lakini sasa nilikuwa nahitaji nikupatia ushauri. Karibu tu Bwana Matayo. Hawa jamaa wako na mtandao mkubwa sana ndani ya serikali na hadi ndani ya jeshi la polisi pia wana watu wao. Nahisi kabisa kwamba uwepo wa hiyo rekodi umevujishwa na watu ambao wako karibu yako ambao wanalipwa na klabu nambari 1. Hilo ambalo unazungumza Bwana Matayo ni la kweli kabisa, kwa sababu kuna maafisa nilizungumza nao kuhusu jambo hilo, lakini siwezi kubaini kwa haraka haraka ni afisa gani ambaye huyo ndio atakuwa anatumiwa na hao klabu nambari 1. Alizungumza pale mkuu huyo wa jeshi la polisi. Na kwa sasa mara baada ya kujua tayari wameshagundulika, lazima kutakuwa na mambo mawili wanaweza wakafanya kwa haraka haraka. Moja, wanaweza kumuua kabisa Bwana Gregory, kwa sababu akikamatwa ataweza kueleza ukweli wote na kumweka rais mstaafu matatani. Lakini mbili, kama watamuua basi watamuondoa nchini kusudi asipatikane kabisa. Na sisi kama jeshi la polisi bila kumpata Gregory, rais mstaafu hawezi kabisa kukamatwa. Gregory ndiye ambaye anatakiwa kukiri kwamba ni kweli kabisa alifanya kile ambacho alikifanya kwa maelekezo ya rais mstaafu. Kwa hivyo Bwana IGP, hakikisheni kwamba mnamlinda Bwana Gregory kusudi hayo yote yasiwezi kabisa kutokea. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwa msaada wako wa mawazo. Tutafanyia kazi mapema kabisa kutakapopambazuka Gregory atakamatwa. Nitaendelea kukujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri. Sawa mkuu, pole sana pia, na Mungu azidi kukutia nguvu wewe pamoja na familia yako katika haya mapambano ambayo yanaendelea. Muda wote kama utahitaji msaada wangu basi mimi nipo, nijulishe tu mapema. Nachokomba tu Bwana Matayo kwamba kupitia njia zenu endeleeni tu kumfuatilia rais mstaafu kusudi tujue mipango yake mingine ni ipi. Tutafanya hivyo mkuu. Asante na asubuhi njema Bwana Matayo. Alizungumza pale mkuu huyo wa jeshi la polisi na kisha kukata simu. Matayo aliinuka na kisha alitoka kitandani na kwenda kuamsha kina Papi Gosugosu. Je, kitu gani kitaendelea?
Kwa sababu tunaona mambo yanazidi kuwa magumu. Ushindi utakuwepo kwa kina Matayo Mulumbi ama namna gani? Hali ya rais itaimarika ama ndio naye atakwenda na maji? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12, simulizi inaitwa Mpango Maalumu katika msimu huu wa 5.